Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Urejesho na uamsho. Lakini nilisema masomo yangu yote ambayo nitafundisha mahali hapa nimeapa kichwa cha kukabili hatima yako, facing your destiny. Najua naongea na vijana wana hatima iliyo mbele yao, wana mambo yanayotakiwa yafanyike mbele yao.
Yes. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Tukizidi kuyasahau mambo ya nyuma, tunakabili kusonga mbele, tukiyachuchumilia ya mbele. Sema amen. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 9. Biblia inasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara. Afya yako itokee mara katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Na ndipo utalia na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilisema wakati naanza nikitoa introduction siku ya Jumapili, nikilipa somo hili kichwa kinachosema Your light will rise up again. Nuru yako itaangaza tena. Inafanana kidogo na ile ya Isaya 60, inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Lakini hii inasema ndipo nuru yako itakapoangaza tena. Haleluya, haleluya. Au najisikia mimi zaidi kwa sababu ya feedback hizi, nyinyi hamsikii. Haleluya. Ndipo nuru yako itakapoangaza tena. Your light will shine again. Say amen. Kwa nini Mungu hapa ama Isaya nabii anaongea juu ya nuru kutokeza tena, ikiwa inafanana kidogo na Isaya 60 kwamba inuka uangaze? Haleluya, maana nuru yako imekujilia. Mara nyingi tunakimbilia tu kusema kwamba sasa inuka uangaze, inuka uangaze, lakini namna gani? How? Amen. Namna gani utangaza huwa hatujiulizi. Nuru yako itakujilia tena, namna gani itakujilia tena? Haleluya. Moja ya vitu ambavyo neema haijaondoa ni wajibu. Neema iliondoa laana, lakini haikuondoa wajibu. Some of the things kama nataka vitokee, you will have to act. Amen. Utatakiwa kujitoa. Hatujengi vijana waliochoka, wanaosubiri neema ifanye kazi. Tunajenga vijana wenye kujua wajibu. Kuna wakati mwingine Mungu hatatokeza kwako mpaka uchukue wajibu fulani. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wafilipi 2, Biblia ya Kiingereza inasema work out your own salvation. Ya Kiswahili inaweza isieleze vizuri, lakini ya Kiingereza inasema King James, work out your own salvation. Kama kijana unahitaji kutendea kazi wokovu wako. Baada ya kuanza kutendea kazi mambo fulani, nuru itazidi kung'ara, itazidi kuinuka tena. Yamkini wewe ni kijana. Vijana kazi yao huwa saa ingine kidogo wanapotezaga mwelekeo, saa ingine wanadondoka kidogo. Haleluya. Hiyo haiwezi kutufanya sisi tukuisolate, tukutenge, tukuache mbali. Haleluya. Kuna mambo mengi ya vijana. Vijana wana mambo mengi sana. Haleluya. Yamkini kuna wakati ulianza kumuona Mungu kwa kiasi fulani, ulianza kuona matokeo kwa kiasi fulani, lakini kidogo yakapotea.
Na sisi hatujui, watumishi wa Mungu hawajui, vijana wana mambo mengi. Na katika mambo mengi kijana anaweza kupoteza mwelekeo, ukakata tamaa, ukasema sasa sifai tena mbele za Bwana. Mungu anakuona unafaa tena. Ndio maana anasema nuru yako itaangaza tena. Haleluya. Haleluya. Yamkini iliwahi kutokeza, haleluya, lakini ukapoteza. Usikate tamaa. Your light will shine again. You will shine again. Utang'ara tena. Kuna kupoteza utukufu njiani, lakini Bwana anasema utukufu wako utarejea tena. Haleluya. Hiyo ndio maana ya neno hilo. Kabla siongea upande wa pili, nimesema vipi? Nasema work out your own salvation. Nimesema moja ya vitu ambavyo neema haijaondoa, neema iliondoa laana, haikuondoa wajibu. Neema haikumuondolea kwamba sasa Adam na kuachilia neema bustani ya Edeni utakuna katu. Aisema Mungu akampanda Adam katika bustani ya Edeni ailime. Haleluya. Ailime bustani ya Edeni imzalie matunda kabla laana haijaingia. Na Mungu akaahidi kumbariki. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu katika neema yake huwa pia anatoa wajibu. Kijana lazima uwe na wajibu, na ndipo Mungu atazidi kujidhihirisha zaidi katika maisha yako. Wafilipi 2:12 nasema tendeni kazi wokovu. Nikitoa tafsiri ya King James, utendeni kazi wokovu. Unapotendea kazi wokovu, Biblia inasema ndipo Mungu ataanza kufanya kazi ndani yenu. Haleluya. Ukichukua wajibu fulani, haleluya, ambao Mungu anaelekeza, Mungu ataanza kufanya kazi ndani yako. Biblia inasema both to do his will and to do good deeds. Amen. Yote kuyafanya mapenzi ya Bwana, utaweza kuyafanya mapenzi ya Bwana na kutenda matendo mema. Wakati Mungu anafanya kazi ndani yako, haleluya, ukiwa umechukua hatua fulani ya kutendea kazi wokovu. Nimesoma neno hili, wana wa Israeli wakawa wanajiuliza, mbona tumejitoa sana kwa Bwana? Mbona tumejitaabisha na mambo mengi, lakini kama Bwana haoni? Kwa Mungu akawaelekeza namna ambavyo mambo haya ya kimungu yanaweza kaleta matokeo. Walijua wao ni wana wa Israeli, they are the sons of Abraham. Kwa baraka za Ibrahimu ziko pamoja nao. Mungu akawaambia namna ya kuakti, namna ya kutenda, haleluya, ili mambo fulani yatokee. Haleluya. Akawaambia mambo ya kiroho na ya kimwili. Mambo mengi utatakiwa utendee kazi kimwili kabisa. Haleluya. Lakini mengi utatakiwa utendee kazi kiroho. Kiroho Mungu akawaambia, amen. Sometimes you will have to fast. Lazima utenge saumu. Na saumu itakayokubalika kwako itakuwa wakati mwingine ni ya kupigana vita vya kiroho. Wakati kijana una struggle na dhambi fulani na uovu fulani. Nieleze kidogo hapo tofauti kati ya dhambi na uovu. Amen. Dhambi ni tendo saa nyingine la mara moja, umekosea, hiyo tunaita dhambi. Lakini ukitenda zaidi ya mara tatu mara nne, huo unaitwa uovu. Amen. Amen. Na uovu inakuwa sasa ni roho imekaa ndani yako, unatamani uache na kuzini, unazini tena. Unatamani uache uongo na unadanganya tena. Unatamani uache umbea, unafanya umbea tena. Sasa inapozidi hiyo inaitwa uovu. Amen. Iniquity. Uovu. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu akasema wakati mwingine unapotendea kazi wokovu, haleluya, lazima uvivunje, utenge saumu wakati mwingine uvivunje vifungo vya uovu. Saumu yako itakubalika. Lakini wakati mwingine Uharibu kamba za nira. Lazima ujue katika ulimwengu wa roho kuna kamba za nira. Muda hautoshi kufafanua, lakini lazima zilegezwe hizo kamba ili wewe uwe huru. Kwa lugha nyingine, lazima upigane vita. You will have to fight. Amen. Hallelujah. Kuna dhambi zingine lazima upigane vita, uvunje vifungo vya uovu ukiwa uko kwenye saumu. Amen. Hatujengi vijana race, tunajenga vijana maskari. Hallelujah. Biblia inasema endure hardship with me like a good soldier of Christ. Sasa hilo neno good soldier, Kiswahili kinasema askari mwema. Hakuna wema kwenye vita. Tafsiri ya good soldier ni askari hodari, well trained soldier. Amen. Kijana ambaye amefunzwa kabisa, askari ambaye amefunzwa kabisa. Hallelujah. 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 Kama askari hodari wa Yesu Kristo. Anaanza kutaja, ametaja mara tatu. Upigane kama mkulima mwenye bidii ya kazi. Upigane kama mkulima mwenye bidii ya kazi. Namba 2, ukimbie mbio kama mkimbiaji mbio ambaye anatarajia kupata taji. Haleluya. Haleluya. Lazima ukimbie mbio, ujidiscipline kama ambavyo mkimbia mbio anajidiscipline. Haleluya. Anajitia nidhamu. Haleluya. Ufanye kazi kama mkulima mwenye bidii ambaye atatakiwa kuwa wa kwanza kupata matunda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu akawa anasema baadhi ya mambo mtatakiwa kutendea kazi, lazima ufasti, ufunge. Na katika kufunga kwako ili ushinde, unavivunja vifungo vya uovu. Namba 2 anasema uzilegeze kamba za nira. Ukiwa umefunga, unapigania wokovu wako ili Mungu azidi kuonekana. Namba 2, namba 3 anasema unatakiwa baadhi ya mambo uyaweke huru. Uvifungue vifungo, uweke huru baadhi ya watu, uweke huru baadhi ya mambo, uweke huru biashara zako, uziweke huru hata fedha. Watu fulani wakasema tulipoanza kutendea kazi namna hii, tukiwa tunaweka huru baadhi ya mambo, tukashangaa misukule inaanza kutokea. Kwa sababu tulikuwa tunaweka huru watu. Watu waliokamatwa waweke huru. Unaweka huru biashara zinafunguka. Unaweka huru, haleluya, watoto wako. Unaweka huru fedha. Lazima baadhi ya vitu viweke huru ukiwa kwenye vita vya kiroho. Haleluya. Namba 4 anasema mvunje kila nira. Ile nyingine anasema mlegeze kamba za uovu, mlegeze kamba za nira. Hii inasema uvunje nira. Haleluya. Hiyo ni spiritual condition, ni kanuni ya kiroho, ni condition ya kiroho. Lakini iko ya kimwili anasema lazima pia ujue kukunjua mikono. Saidia wenye njaa, mvika aliye uchi. Ni moja kati ya baraka ambayo hutakiwi kuomba sana, lakini unatakiwa kuact, kutendea kazi. Amen. Mvike nguo aliye uchi. Na kaida ya kugawa sana nguo, kuwagawa wachungaji, kuwagawa watu waliochoka. Ninapozipata nguo sielewi, ni nyingi. Haleluya, haleluya. Nagawa viatu kwa kadri niwezavyo. Amen. Si kwamba juu ya viatu, na raba nyingi na viatu vingi sana. Haleluya. Kwa sababu mambo mengine utatakiwa kuomba, ila unatakiwa kutendea kazi. Amen. Unatakiwa kuvika walio uchi, ndivyo utakavyozidi kuvikwa zaidi. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni kimwili kabisa, unatendea kazi wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia ndipo inaposema ndipo nuru yako itakapoangaza zaidi katika mataifa. Kwa lugha nyingine, ndipo utakapozidi kuinuliwa na kubarikiwa. Haleluya. Biblia inasema haki yako itakutangulia na utukufu wa Bwana utaku.
Nyuma. Amen. Ni mambo ambayo mengine hutakiwi kung'ang'ana kabisa, lakini unatakiwa kujitoa. To act means to give yourself. Unajitoa mwenyewe kwa Bwana. Moja ya vitu ambavyo Wakenya wanatupita, Kenya kidogo kuna ugumu sana wa maisha, sababu kila ardhi kule imemilikiwa. Wakenya ni watu very active, hata tu kwa kutembea hawana time ya salamu, ni hi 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 hi, watu wanapishana kama siafu. Sasa ukiwaleta pia kwenye kuomba, ni watu very aggressive prayer, maombi ya nguvu, wanaomba kama vile ambavyo condition yao iko, na Mungu anaonekana zaidi, maana they are very active. Tanzania we are very lazy people, we are very lazy. Walokole tunafikiri neema ni kama hewa tu, itamwaga tu miujiza. Neema ina wajibu wake. Neema inataka ujipeane kwa Bwana, ndipo Mungu aonekane zaidi. Kwa wenzetu wa Kenya Mungu ameonekana, lakini ukiwapeleka kwenye mkesha wa usiku wanaomba, wanaomba. So pia ya hali halisi, na bado wako juu. Watanzania tuko lazy kwa sababu unajua hata nisipofanya kazi nitaenda kwa ndugu, nitaenda kwa mpendwa, nitamwomba fulani anipatie kitu. Unaweza kukuta saa nyingine watu wamerundikana kwa familia moja watu 16. Vitu kama hivyo unaweza ukavikuta nchi zingine. Familia moja ina hold familia ya watu 12, 13, watu ambao wanatakiwa wafanye kazi zao, wawe na kwao, wawe na magodoro yao, wawe na vyumba vyao, wawe na vitanda vyao. Isiwe kwa walokole, haleluya, iwe kwa watu ambao hawajaokoka. Amen, haleluya. Kwa mlokole you have to be active, na Mungu Biblia inasema ataanza kuonekana ndani yako kwa mambo yote ya kiroho na ya kimwili. Biblia inasema na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani. No, maana nuru kupambazuka gizani, kufanikiwa katikati ya watu ambao hawamjui Mungu, ni wachawi, ni waganga, ni washirikina, pana giza la umaskini, wewe utastawi. Biblia inasema kiwi chako kitaona kama adhuhuri. Wazi wazi unashangaa, unaona pesa, unaona biashara inakwenda, unaona maisha yanafanikiwa, unaona unapiga hatua, mambo yako peupe, hali yako inaimarika kabisa. Tunataka kujenga vijana wa moto, sio vijana waliopoa. Tunataka kujenga kanisa la moto, sio kanisa lililopoa. Amen. Watu wa mlima wa moto wawe moto. Sema moto. Biblia inasema mbele yako ataweka haki, itakutangulia. Mbele yako ataweka utukufu, ataachilia afya. Utukufu ni upako, ni neema ya Bwana. Nani asiyependa haki? Anasema haki yako itakutangulia. Kuna watu mahali hapa wamedhulumiwa haki zao. Unajua sote tulioko mahali hapa tulitakiwa wote tuwe na magari katika Bwana. Haki yako ni kwamba wewe unatakiwa uwe na gari, jinsi Yesu alivyokukomboa. Haki yako ni kwamba wewe unatakiwa uwe na mume, una haki ya kuwa na mume. Haki yako ni kwamba wewe unatakiwa uwe na fedha. Hiyo ndio haki. Mungu akisema haki ni haki. Kuna baadhi ya mambo au mambo mengi kwetu yamefichwa sana. Haki zetu zimedhulumiwa. Saa nyingine kwa kutokuact sisi, kutokutendea kazi, lakini wakati mwingine kwa kutokupigana vita. Adui ameiba, adui amefunga. Biblia inasema nimefungua mlango mkubwa. Pamoja na neema aliyokuwa nayo Paulo, anajua hakika kwamba Mungu amemfungulia mlango mkubwa, lakini bado anasema wako wapingao, wako wapingao. Kwa kama ukisema tu neema neema, ifanye neema kama neema kazi, basi utalala na hiyo neema. Umaskini utakuwa katika maisha yako wa kukutosha. Utakuwa na umaskini wa kukutosha. Amen. Kwa hiyo mama mengi unatakiwa kuyapigania kiroho na kimwili. Kimwili ujitume kutendea kazi yale ambayo Mungu anakuagiza. Kiroho upigane vita vya kiroho. Haleluya. Siku zote lazima ujue kama Daudi, Sauli wako yuko hai. Sauli hataki ukalie kiti cha ufalme. Amen. Sauli hataki ukalie kiti cha ufalme. Kwa hiyo anapigana. Lakini Mungu ameshakutawaza Sauli, ameshamtawaza Daudi ni mfalme. Ameshampaka mafuta Daudi ni mfalme, lakini bado hajakalia kiti cha ufalme. Daudi hakuwa lazy. Amen. Alipigana vita. Alifight. Huku anajua mafuta ya Bwana yako juu yangu. Aliomba. Haleluya. Alimtafuta Bwana.
Alipigana vita mpaka alipokalia kiti cha ufalme. Sio kama wewe umeridhika. Sema nakataa roho ya kuridhika. Sema nakataa roho ya uzito. Sema naivunja roho ya uzito kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Naivunja roho ya uzito kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Naomba tusimame kwa sababu ya muda. Kwa sababu ya muda. Na dakika 3 za kumalizia. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ya ufunuo na nguvu zako ambazo Bwana majeshi umeziachilia zifanye kazi pamoja na mimi.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema na ufunuo na nguvu zako ambazo Bwana majeshi umeziachilia zifanye kazi pamoja na mimi.
Sema Bwana Yesu, naomba rehema katika mambo mengi niliyokukosea Bwana, yakapoteza nuru yangu, yakapoteza utukufu wangu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu naomba unitakase, nifanye upya, niione tena nuru yako, niione tena nuru yako.
Bwana Yesu, naomba rehema katika mambo mengi kukosea Bwana, poteza nuru yangu, poteza utukufu wangu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, damu nitakase, nifanye upya, nione tena nuru yako, nione tena nuru yako, kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninaharibu na ninabomoa, ninavunja, ninavifunga kila aina ya vifungo vya uovu.
Ninaharibu, nabomoa, vunja, funga kila aina vifungo vya mwovu, vunjika kwa jina la Yesu Kristo, pasuka kwa jina la Yesu, vunja kila roho ya uovu iliyoning'ang'ania, roho ya uovu ya ukoo, roho ya uovu ya wazazi wangu, roho ya uovu kabila, roho ya uovu iliyojirudia mara nyingi.
Vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Pasuka kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila roho ya uovu iliyoning'ang'ania, roho ya uovu ya ukoo, roho ya uovu ya wazazi wangu, roho ya uovu ya kikabila, roho ya uovu iliyojirudia mara nyingi. Sema Bwana Yesu, ninageuka leo, ninakataa, najiachia kwako Baba, chukua nafasi, nihuishe tena kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, auka leo, kataa pia kwako Baba, nafasi uishe tena kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kama kuna nira, kamba yoyote ya nira kwenye ulimwengu wa roho inayonirudisha nyuma, ninailegeza, ninaifungua.
Kama kuna nira, kamba yote ya nira kwenye ulimwengu wa roho inayonirudisha nyuma, ninailegeza, fungua, legea, legea, funguka, funguka,
Legea, legea, funguka, toka, toka shingoni mwangu, shingoni mwangu, shingoni mwangu, achia nafsi yangu, vunjika kila mpango wa adui, mpango wa nira, toweka.
toka shingoni mwangu, shingoni mwangu, shingoni mwangu, achia nafsi yangu, vunjika kwa adui, pango wa nira, toweka kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, naachilia vitu vyangu huru, naziachilia fedha huru, nawaachilia ndugu zangu huru, naachilia watoto wangu huru, namwachia mume wangu huru kwa jina la Yesu Kristo.
Naachilia vitu vyangu, na viachia vyao, achilia ndugu zangu huru, achilia watoto wangu huru, achilia mume wangu huru kwa jina la Yesu.
Funguka kila kilichofungwa, kila kilicho gerezani, funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Funguka kila kitu, kila kitu gerezani, funguka
Na washa huru misukule wote, na asha huru vilivyofungwa, na vifungua leo kwa damu ya Yesu.
na uache yote vilivyofungwa, alifungua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja kila nira, mzigo wa nira ulionikalia shingoni mwangu, ninayo mamlaka ya kuvunja kwa jina la Yesu Kristo.
Navunja kila nira, mzigo wa nira ulionikalia shingoni mwangu, ninayo mamlaka ya kuvunja kwa jina la Yesu.
Vunjika
Vunjika
kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo.
Kila kinachonilemea vunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila ninachonilemea vunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Nyosha mikono yako juu. Mungu Baba, ninakushukuru.
Asante Yesu.
Mtakatifu Jehova Jemedari, simama mwenyewe uwakomboe watoto wako na wafungue mbele za uwepo wako sasa.
Ndio Bwana Yesu, ndio Bwana.
Nabomoa kila nira iliyowakamata, na uachilia huru waliokamata katika ulimwengu wa roho, na uachilia huru sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu, jina la Yesu, katika jina
Ninapanda malango yote ya kuzimu, ninaharibu mpango wa adui.
kwa jina la Yesu. Asante Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninayo mamlaka juu yako shetani, naziharibu nguvu zako zote.
Oh Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, achia mama yule, achia kijana yule, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia baraka, sema amen.
Amen.
Naachilia haki yako, sema amen.
Amen.
Na uachie utukufu wako, sema amen. Na iachilia afya yako, mifupa yako ipokee nguvu tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukawa mwenye kuinuliwa, Usoni pa nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante.
Sema amen, amen.
Amen, amen.
Napomaliza hata nitamwombea huyo mtu pale pembeni pale, wakati kipindi kinaendelea namuombea tu. So Bwana amesema kuna mdada mmoja ana vita vingi, vita vingi katika maisha yake. Nasema kama nilivyoambiwa, una vita vingi. Dada huyo amevaa nguo ya kitenge ina rangi mchanganyiko, nasa kijani kijani na njano njano ndio imetawala zaidi. Huyo mdada ana vita vingi katika maisha yake. Bwana akusaidie jioni leo. Kama upo basi utapita mbele pale kwenye kona na kuwekea tu mkono na maliza. Kama amefika ama hajafika, hilo ndio neno la Bwana kwa ajili yake. Una vita vingi, Bwana kusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nipe kibali nimuombe. Amen. Hallelujah. Njoo hapa, njoo hapa. Lord Jesus, nguvu na neema ya upako iwe juu yako. Ufunguliwe katika mambo yote yanayokutesa. Maadui waliokuzunguka, Biblia inasema watakula nyama zao wenyewe, watakunywa damu zao wenyewe. Umekombolewa na Yesu Kristo, umekombolewa kwa damu yake, uwekwe huru sasa. Hii ni kazi ambayo Bwana amenipa kukuweka wewe huru katika Yesu Kristo. Funguka sasa kwa jina la Yesu. You devil's spirit, come out. Hush! Hush! Lose your power. I set free this lady in the name of Jesus. Touch! Uwe huru kwa damu ya mwana kondoo. Na wafaidika wengine ambao Bwana vita vimewazunguka. Hallelujah. Power to deliver. Kakakasakatarababababosh. Kakakarabababosha. Ripasakatarababo. I release the power of the anointing. Kakarababashakatarababo. Power. Kakayendo rabababosha. Funguka na uwe huru kwa Yesu Kristo. Funguka sasa. Funguka uwe huru. Funguka. Toka kila kifungo. Toka kila nira.
Kwa jina la Yesu.
Vunjika na legeza kamba, kamba, kamba za nira. Legea, legea katika takate yako ya moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kufungua katikati ya vita vingi. Wapigwe maadui zako na waharibiwe, wafutwe usoni pa nchi kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia upako wa kuvunja nira, zivunjike mabegani mwako, ziharibiwe. Ninakuweka huru sasa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! Upako ukuache huru. Na kubariki mama na hali ulionayo kwa jina la Yesu Kristo, na kuweka huru wewe na mtoto wako. Neema ya Kristo ikaijae kwa wingi, ukombozi wake uwe dhahiri. Na achilia sasa na ninakufungua. Power to deliver. Uwe huru sasa, ulindwe na hali yako mpaka utakapojifungua. Ninavunja kila aina ya vita vinavyokuzunguka, vitawanyike na visambaratike. Na kubariki na kwa damu ya Yesu Kristo. Ukombolewe uwe huru, ukombolewe uwe huru, ukombolewe sasa, uwe kwa huru sasa. Haki yako ikutangulie, idhihirike katika maisha yako, afya yako ikurejee. Ninaitosha giza mbele yako na iachilia nuru iinuke tena juu yako. Nuru ni Yesu Kristo. Ripasaka rapasayandorosh shakata rababababa yandorobababosha. Break in the name of Jesus. Break every evil grips. Break in the name of Jesus. I set free this lady in the name of Jesus. Let your right, let your righteousness come Come upon your hand, come upon your head, come upon your life. In the name of Jesus, be released. Amen. Makofi kwa Yesu Kristo.
Asante Yesu. Ongeza tu makofi mengi.